Zibana, moja ya vitu ambavyo klabu ya Simba umempatia kocha Didier Gomes ni kuhakikisha anafika robo finali klabu bingwa barani Afrika, anatetea ubingwa wa VPL pamoja na kutetea ubingwa wa FA. Hayo ndio moja ya mambo ambayo wamempangia. Bana, swala hilo linakuja sambamba kabisa na ongezeko la watu katika benchi la ufundi, ambako siku ya jana inasemekana kwamba mabosi wa Simba walikuwa katika kikao kizito na Papa Mwinyi Zahera kwa ajili ya kumpa nafasi ya ukurugenzi wa ufundi katika klabu ya Simba, na ni moja ya makocha ambao wana CV nzuri sana, lakini achilia na hilo, ni moja ya makocha ambao wamevifunza vilabu vikubwa sana barani Afrika ikiwemo DC Motema Pembe. Lakini katika taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba awali plani za Simba ilikuwa ni kumpata kocha Ibenge na kisha Ibenge akaomba aje na Papa Mwinyi Zahera, hivyo klabu ya Simba kumchukua Papa Mwinyi Zahera katika kipindi hiki ni maandalizi ya ujio wa kocha Ibenge ambaye of course kama kocha aliyetambulishwa na kupewa malengo haya asipoafikia, basi mapema mwezi Julai Simba watajiunga rasmi na Ibenge ambaye aliomba kwamba na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Lakini achilia na hilo, kocha huyu ambaye amekuja katika klabu ya Simba tayari ameshavunja mkataba na klabu yake El Merreikh ya Sudani, klabu ambayo alisaini mkataba mapema mwezi Novemba mwaka jana na hakuchukua hata miezi mingi. Tunaona siku ya juzi aliomba kujiudhulu na kutoa katika klabu ya Simba. Lakini kabla ya ujio wake, Papa Mwinyi Zahera amewaahidi wana Simba kitu kimoja, kwamba klabu yake ambayo kwa sasa ataanza kuitumikia wana uwezo mkubwa sana kuifunga AS-Vita, ambao katika msimu huu inaonekana kwamba haina wachezaji wenye uzoefu, haina wachezaji wenye majina kama ilivyokuwa kwa zamani. Hivyo Simba si kwa Mkapa tu wana uwezo wa kuifunga klabu ya AS-Vita popote, inamaanisha nje pamoja na ndani, na kujichukulia pointi zaidi ya 6, kitu ambacho kimerejesha matumaini kwa wanamsimbazi ambao wamepangiwa katika kundi gumu, ikiwa na Al Ahly ya Misri, El Merreikh ya Sudani, bila kusahau klabu hii ya AS-Vita nchini DRC Congo, ambako pia Papa Mwinyi Zahera alishawahi kutumikia kipindi cha nyuma, na kwa sasa katika benchi la ufundi inasemekana wanamhitaji kwa udi na uvumba ili kumpatia nafasi hiyo ya mkuu wa ufundi, ambako Simba inaonekana ya kwamba wamepanda dau, na ndio maana siku ya jana alionekana na vigogo katika mazungumzo. Lakini achilia na hilo, Papa Mwinyi Zahera katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni sehemu ambayo anaifahamu vizuri sana kutokana na kuifundisha klabu Yanga pamoja na Gwambina ambazo of course zote zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ikiwa katika kipindi chote, lakini Gwambina katika msimu uliopita ndo imepandisha katika nafasi yake kipindi hiki cha msimu huu wa 2020 2021 ambako tayari wameshamtimua kocha wake pamoja na msaidizi wake kutokana na matokeo mabovu. Hivyo jamaa ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana akiwa kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DRC Congo, ambako rasmi alipata nafasi hiyo mwaka 2017 akisaidiana na Florent Ibenge. Hivyo ni mtu ambaye amekaa naye kwa karibu, na ndio maana Simba wameona kumchukua Papa Mwinyi Zahera kutakuwa na nafasi nzuri sana ya kupata vile vitu ambavyo anavitaka kutoka kwa Ibenge, na huenda Simba ikawa ni moto zaidi ya msimu uliopita kama wakimchukua Papa Mwinyi Zahera, kama ambavyo imesemekana kwamba klabu ya Simba tayari wameshamalizana naye na kitu kilichobaki ni utambulisho. Bana, hiyo nilikuwa ni habari ambayo imetufikia mezani siku ya leo, nikaona nikusogezee kuhusiana na Papa Mwinyi Zahera kama ambavyo inajadiliwa na kuzungumziwa sana na baadhi ya wachambuzi kama Privaldinho tayari wameshathibitisha kuhusiana na huyu. Ni moja ya wachambuzi wakubwa sana wa soka kutoka Tanzania ambaye amekuwa akichimba sana taarifa hasa za klabu ya Simba, na sisi tumekuwa tukikusogezea kama ambavyo zinapatikana. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uzidi kuwa kwanza kujitaarifa mpya. Kikubwa ni shukrani sana kwa kuwa ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu, na kama hujafanya hivyo hakikisha unafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele. Behind the MIC ulikuwa nami the update yako, na nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini ya kwamba unaonaje ujio wa Papa Mwinyi Zahera ndani ya Msimbazi na ikilinganishwa ameondoka katika klabu ya Yanga ambayo alifundisha katika misimu kadhaa iliyopita na alifanikiwa kufanya vitu vizuri sana licha ya kwamba hakumuelewa na wakamuondoa pamoja na wachezaji ambao walikuja nao kama akina Papa Molinga, bila kusahau yeye ndiye aliyewasajili akina Haruna Niyonzima katika msimu wa pili ambao alirejea Tanzania, lakini hao walibaki, lakini wakina Yik kwa ni moja ya wachezaji ambao walitoa Tanzania kutokana na kile ambacho alikizungumza na kutokana na namna ambavyo waliwahitaji Basi nao waliweza kuondoshwa katika kikosi. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe behind the scenes, ulikuwa nami the update yako ama out.